Na zaidi ya wazee 50,000 katika kaunti ya Kakamega wamepaniwa kupewa hamasisho kuhusu manufaa ya bima ya afya ya SHA ili kuondoa hofu ya kukosa matibabu wanapokuwa wagonjwa. David Alila ambaye ni afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Kakamega anasema ipo haja ya kuhamasisha wazee hao wa umri wa zaidi ya miaka 60 ili kuepuka vifo vinavyoweza kudhibitiwa. Vilevile amewataka viongozi kukoma kuingiza siasa katika utekelezaji wa bima ya SHA na badala yake kuhamasisha wazee hao kujisajili ili kupata matibabu kwa wakati wanapoyahitaji. Hii ama haya yanajiri wakati kaunti hiyo inazidi kuandikisha ongezeko la vifo vya wazee kutokana na maradhi ambayo yanayoweza kuzuilika kama vile malaria, homa ya mapafu pamoja na kisukari.
Wanakatwa pesa ya SHA na wanatumia. Wana bima ya huduma private, CIC nini zote wanatumia. Ile hali wanadanganya watu wetu, usilipe SHA manake ifanyi kazi. SHA inafanya kazi. Nimeona wale wenye SHA imesaidia. Mtu anakuja ni surgery bili ni 120,000, SHA inalipa. Kwa hivyo mimi naeleza watu wetu waendelee kulipa bima ya SHA, warejeste.
Facilities ambazo zinahitajika kuhakikisha kwamba magonjwa ambayo yako hasa kwa watu wazee kama sisi yanashughulikiwa. Kuna facilities ambayo ametueleza ziko, madaktari wataletwa wako na wataletwa wengine, ili hospitali yetu ifike kiwango ambacho tutaendelea kujivunia.
Kweli wazee wetu wanakufa because of mambo ya SHA, lakini the problem is not on the government. The problem is not on the county government of Kakamega. The problem, how we look at it as a clan, is actually the information does not actually go down to the community, to the grassroots level, so that they understand what this issue is.